Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Watuambia siku zote hakuna kizuliwao kikawa kipya, huwa nilikuwa bado tu Mwenyezi Mungu hajakupa maalumati ya kukijua kwamba kuna kitu fulani. Nikupe mfano. Mimi na wewe tutahesabu hii ni new teknolojia, lakini kwa Mungu hakuna kipya. Mungu aliificha ule ujuzi kwa waliotangulia akauleta kwa waliochelewa. Kwa hiyo chochote kile ambacho kwamba wewe utasema mmegundua kitu fulani, si maana kilikuwa hakuna, ilikuwa bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaipa akili yako kuweza kukijua kitu fulani, lakini hakuna kipya kinaozuka kwamba kilikuwa hakuna, huwa kiko. Mimi na wewe tu hatujaweza kukifikia. Pale tunapokifikia ni kwamba tumekifikia kukigundua kilioko, sio tumegundua kitu ambacho kwamba hakuna. Mimi na wewe tu tulikuwa hatujakijua. Kwa hiyo usione wewe umegundua ambacho hakipo, jua umekigundua ulikuwa hukijui. Kule kugundua ni kugundua kitu ambacho kwamba ulikuwa hukijui. Kwa hiyo Muislamu lazima awe na itikadi ya kuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kishapangiliwa. Na ndio ukaona sisi Waislamu tutatakiwa wakati tukipatikana na matatizo ujue kwamba yale matatizo hayakuja sudfa. Mwenyezi Mungu ashapangilia kuanzia ilmul azal. Ni wewe sasa utafute kwa nini, ni sababu gani uliojifanyia mpaka ukajisababishia matatizo, au ni wewe uangalie ni njia gani ambayo kwamba utamlilia Mola wako akutoe katika hayo matatizo. Lakini hakuna kitu kinachokuja sudfa, ghafla namna hii mara tu. Mipangilio ya Mwenyezi Mungu, wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu kwake yeye kina hisabu yake maalumu, kina mipangilio yake maalumu, kisha pangiliwa. Kadhalika waambiwa siku zote, arrahmatu a'maqu min alhub, hakuna kitu kama kuwa na sikitiko. Sikitiko liko deep zaidi kushinda penzi. Yoyote anayekusikitikia akupenda, lakini si kila anayekupenda akusikitikia. Nitakupa mfano. Wengi katika sisi twawapenda, sawa ni wazazi wetu, sawa ni watoto wetu, sawa ni wake zetu, na wanawake sawa ni waume zao. Mapenzi twapendana, lakini ni kweli twasikitikiana? Pengine mapenzi kuyafasiri ndio twayafasiri makosa. Ukimuona mzazi yuamruhusu mtoto kwa kila atakalo, mwingine atafasiri ampenda miskini, yuashikwa na bangi henda akamtoa miskini, ampenda. Ni kweli ampenda, lakini yuamsikitikia. Leo utaona mtu mathalan hapo nje amechukua geleni ya patroli akajimwagia akajipiga kibiriti, kila mmoja atakimbilia kwenda kumzima. Ukimuuliza kwa nini, ulikuwa umuoni huyo achomeka? Lakini ni nani ambaye kwamba akimwona mtu yuwa mukhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamzimia ule moto anaojichoma? Pale wewe unaposengenya ni zaidi ya kujitia patroli. Na ndipo ukaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa yule mtoto alokuwa kila maswahaba wakimwambia aseme la ilaha illallah hawezi kusema, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba anajulikana hakosekani kwenye swala, sahaba anajulikana hana mabaya, sahaba anajulikana ana istiqama. Ambia ya Rasulullah, kila tukimwambia la ilaha illallah hasemi, ukimwambia jambo lolote yuwasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizia, Je, huyu yuko na mama, yuko na wazazi? Akaambiwa na mamake mtu mzima. Akamwambia niitieni. Akaenda akaitwa mama yake, akamwambia Mtume swalla sallam, yule mtoto wako kila akiambiwa sema la ilaha illallah hasemi, lakini akiambiwa jambo jingine husema. Yaonesha amekukosea, basi msamehe. Asema simsamehe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, nendeni mkanikusanyie kuni, kila mmoja niletee kuni. Yule mama akauliza nza nini? Asema nataka nimchome. Wataka kumchoma mwanangu? Asema afadhali nimchome hapa kuliko kwenda kuchomwa huko. Yule mama akasema ya Rasulullah, ikiwa utamchoma mwanangu nimemsamehe. Akasema ingekuwa hukumsamehe angechomwa huko. Angalia namna gani hakika alivyokuwa aona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe unapokuwa kwenye kosa hakika unajichoma. Leo mtoto wako akichomeka na chai uko tayari kumpeleka hospitali bora, lakini wewe ndio usababishao mtoto wako ukampeleka kwenye moto. Ataka kwenda kwenye jambo halifai, ukatoa wewe pesa ukampa. Mke wako ataka kwenda kutoka kwa njia ambayo haifai, ukatoa wewe pesa ukampa. Wajua atakwenda kujipamba, atoke wazi, atoke na manukato, wewe hata hujali. Lakini yule mke wako lau akichomeka na chai kwenye mguu, utakuwa hulali, huwezi kuja msikitini kuuliza wife kidogo amechomeka. Lakini kumbe wewe wamchoma wife wako kila siku. Sasa kweli sikitiko tunalolifahamu sisi ndilo sikitiko lililowekwa na sharia. Rahma ni kumsikitikia mwenzako ukamtoa katika matatizo ambayo kwamba yatamkumba siku ya Kiyama. Matatizo mengi tunaoyaona hapa duniani ambao sisi twasaidiana, mengi si matatizo huko, pengine ni thawabu, pengine ni kupanda daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule maskini atakayevumilia umaskini wake, awe hawezi kuomba watu, anaifa. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ataingia peponi kabla ya tajiri kwa miaka 500. Sasa wewe fikiria ile gap ya miaka 500, si mbali zile amali, ni kwa ajili tu alikuwa maskini. Kule kuwa alikuwa maskini akasubiri na ule umaskini wake ni daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imemfanya aingie peponi kwa miaka 500 kabla ya tajiri. Lakini wewe ukaona huyu maskini sana bwana, wacha na mimi nimsikitikie. Ukamsikitikia, ukampa chakula, ukampa sehemu ya kukaa, ni jambo zuri. Lakini wamuona mtu yuwafanya mabaya na humsikitikii, ukaona mimi kumsikitikia huku kwa kumpa chakula ni bora kuliko kumsikitikia kumuondosha kwenye mabaya. Kule amsikitikia mwenzake akamtoa kwenye mabaya, haswali, ukamshika mkono, bwana twenzetu msikitini tukaswali. Wewe kweli huyu umemsikitikia, kuliko kumwambia ukitoka kuswali vipi, utakula wapi? Hata sijui ni la, basi ndo tule pamoja. Wewe ukaona umemsikitikia hapa, kumbe umeata kumsikitikia hakika ya kumsikitikia. Kwa hiyo mapenzi yashindwa na rahma na kumsikitikia mtu, lakini masikitiko ya uhakika. Je, suala, sisi twawasikitikia watoto wetu itakiwavyo? Kwanza twajisikitikia nafsi zetu, manake ambaye hajisikitikii hawezi kumsikitikia mwingine. Shati mwanzo wewe ujisikitikie, ujue kwamba mimi sitaki kutaaradh, kusababisha ghadhabu ya Mwenyezi Mungu katika matendo yangu. Kisha uwasikitikie waliokuwa karibu yako, watoto wako, wazee wako, mke wako, na kama ni mke kumsikitikia mume wake. Wasisababishane mambo ambayo kwamba yatakuwa kesho ni kuwaingiza kwenye moto. Kwa hiyo mapenzi yashindwa na masikitiko. Mwenye sikitiko siku zote ana mapenzi, lakini si kila mwenye mapenzi ana sikitiko. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna na hii kadi ya benki, mwenyewe asije akaenda akaona na senti